Kwa majina naitwa Kanani Chombala, ni wakili wa kujitegemea nikiwa hapa mkoani Tabora. Leo tutaangazia mada inayohusiana na faida na hasara pale ambapo mtoto anaamua kuandika mali zake kwa majina ya mzazi wake. Inawezekana kawa mama au baba, yeyote kati ya hao, lakini wewe una mali zako na umeamua uandike mali sasa kwa majina ya mama yako au baba yako. Kisheria tutaongozwa na sheria ya mikataba sura ya 345 marejeo ya mwaka 2019, ambapo kwenye kifungu cha 10 kinatupa sifa za mtu ambaye anapaswa kuingia kwenye mkataba. Kifupi ni kwamba huyu mtoto anayo haki na sheria inamruhusu kuhamisha mali zake kwenda kwenye jina la mtu yeyote anayemtaka. Sasa inapotokezea amehamisha mali zake kwa jina la mama, mfano, moja kwa moja hizi mali zinakuwa ni za mama yake. Yaani ukichukua ukaandika mkataba una ardhi zako, una nyumba, una magari, ukahamisha umiliki, ukasema labda nimempa mama au nimemuuzia, au wakati unanunua ulinunua moja kwa moja kwa jina la mama ama kwa jina la baba. Kisheria hizo mali sio mali zako wewe kijana, ni mali za mama. Kwa hiyo faida yake ni ipi? Ikiwa mfano wewe utapata kesi au changamoto ya kisheria ambayo inapelekea wewe uweze kulipishwa labda faini, yani wale wadai wako hawana mali ya kuuza, yani hawawezi kwenda mahakamani kuomba mali yako ikamatwe iuzwe kwa sababu wewe huna mali. Hiyo ndiyo faida tu unaweza kuiona, yani unakwepa baadhi ya majukumu. Lakini hilo pia halitakufanya ukwepe kuto kutekeleza labda ile amri ya mahakama, kwa sababu kama huna mali yoyote ya kuweza kukamata na ikauzwa, basi yule aliyekushinda anaweza kufungua kesi mahakamani na akaomba ukamatwe na ufungwe kama mfungwa binafsi gerezani na atakuhudumia. Sasa unachagua kusuka ama kunyoa, uende ukae gerezani kwa kukwepa tu kulipa deni unalodaiwa au la. Lakini kwa upande wa hasara, hasara ni nyingi sana. Hasara ziko namna hii. Mfano mimi nina mke, nina watoto. Ninachukua mali zangu, ninaziandika majina ya mama yangu. Automatically zile mali ni za mama. Sasa kama mali zile ni za mama, siku ikitokezea mama yangu akafariki, mambo yafuatayo yanatokezea. Watoto wote wa mama yangu, yani kama mfano tuko watoto labda 6 kwenye familia yetu, wote wanakuwa na haki ya kumiliki zile mali. Yani zinageuka zinakuwa ni mali za urithi za marehemu mama yetu. Kwa hata wadogo zako, kaka zako, wote watanufaika kupata mgao kwenye zile mali. Sasa hasara hii hapa ni kwamba mali ambayo wewe mwanzo ulikuwa unaimiliki kwa 100%, mkiwa mko watoto 6, leo utapata 15%. Mkisema tunagawa kwa usawa ni 15 na point. Lakini pia mali ambazo ungenufaika wewe na watoto wako, tayari unakwenda kunufaisha ndugu wengine, na watoto wako hawatarithi kwa sababu wale watoto kwa mama ni bibi yao. Sasa mjukuu harithi kwa bibi wala kwa babu. Kwa tayari hapa sasa umewanyima watoto wako haki ya kurithi mali halali za kwako. Hiyo ndio inakuwa ni nini sasa? Ni hasara ambayo ni kubwa zaidi. Lakini jambo jingine, ikitokezea huyu mama, tuchukulie umehamisha mali kwa mama, baba alishafariki, mama bado umri wa kuolewa anao. Ikitokezea huyu mama akapata mchumba akaolewa, tayari zile mali ambazo ulimwandikisha yeye zinahama pia. Ina maana na yule baba wa kambo ama baba mlezi, vyovyote utakavyomuita, na yeye anakuwa ni sehemu ya ile mali ya mke wake. Sasa mama atakapofariki, baba tena anaingia tena kwenye ule mgao. Kwa unajikuta unanufaisha mtu wa pembeni ambaye kimsingi hakuchangia kwa namna yoyote, hata kwenye damu hamjashirikiana. Kwa kisheria wewe uliyegawa zile mali Kutoka ile siku ulipoandika mkataba wa kumpa mama yako ama kumpa baba yako, hizo mali sio zako tena. Ukiangalia kwenye maamuzi ya kesi ya Patricia Mpagara na wenzake dhidi ya Vincent KD Rimo, ni rufaa ya madai namba 149 ya mwaka 2020 iliyoamuliwa na Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Walisema kabisa kwamba kuanzia pale unapokuwa umesaini mkataba wa kuhamisha umiliki kwenda kwa mtu mwingine, basi hiyo mali sio yako tena, ni mali halali ya yule mtu uliyemhamishia na anaimiliki kwa 100%. Najua watu wengi sana wanafanya hivyo, hasa wenye ndoa, wao wakikusudia kumkomoa mke kwamba ikitokezea hapa mke tukakorofishana, tukienda mahakamani, basi kwenye ule mgao, yani mke asipate kitu chochote. Lakini ushauri wangu uko hivi: ninyi mnapooana mnatengeneza familia yenu, mke, mme na watoto wenu. Tunavyohangaika kila siku tunawahangaikia watoto, wala sio huyu mwanamke wala sio wewe. Ndiyo maana wewe mwanaume unaweza ukajinyima, lakini nyumbani watoto kuhakikisha kwamba wamekula chakula kizuri, wamevaa vizuri, pamoja kwamba wewe hujavaa wala hujakula vizuri. Sasa unapohamisha zile mali, maanake hapa unawadhulumu watoto wako ambao ndio sasa wanafanyaje sasa wanufaika zaidi, wala humkomoi yule mwanamke. Lakini jambo la pili, huyu mwanamke mmeishi naye, inawezekana alikuwa hana kazi kama ambavyo watu wengi sana wanapenda kusema, lakini sisi wanasheria na wanaharakati za haki za binadamu tumesha kwenda mbali zaidi. Hakuna mwanamke wa nyumbani, yani hakuna mwanamke ambaye yuko tu nyumbani ambaye hana manufaa yoyote. Kwa hesabu nyepesi tu iko hivi. Chukulia mfano mazingira kama ya kwetu, wizi ni mwingi sana. Sasa ikiwa utaacha nyumba bila mlinzi, maanake utaibiwa. Sasa yule mke unayedhani hana kazi amebaki nyumbani, amechukua nafasi ya mlinzi. Sasa nafasi ya mlinzi wa kawaida ambaye hana bunduki, anayetumia rungu, kwa mwezi wanalipa 250,000. Sasa huyu mama anakuokolea shilingi 250,000 kwenye kipengele tu cha ulinzi. Lakini piga hesabu kwamba hukuwa na mke nyumbani, nguo zako nani anazifua? Mfano ukipiga hesabu ya wale waosha nguo, wafua nguo, madry cleaner, koti ni shilingi 5,000, suruali shilingi 2,000. Hasa piga hesabu kwa wiki unavaa nguo ngapi? Maanake kwa hesabu za kawaida tu kwamba kwa wiki moja ungetumia zaidi ya 10,000 kwenye nguo tu. Hii 10,000 mama anaiokoa kwa sababu yeye anafua nini? Nguo zako. Lakini kama wewe ni mwanaume, tayari kuna mahitaji ya kimwili, kuna hitaji la tendo la ndoa lipo, kama kweli wewe ni rijali, kama sio mgonjwa. Sasa ukienda kutafuta mtu ukaenda naye guest, ni zaidi ya 30,000 zinaisha kwa kiwango cha chini sana, 30,000. Lakini hii 30,000 sasa piga hesabu labda kwamba kwa mwezi umechepuka mara tano, maanake ni 150,000. Hii 150,000 mama anaiokoa pale nyumbani kwa sababu hii huduma anakupatia unaipata wewe. Sasa ukijumulisha kwa pamoja kwa mwezi unamkuta mama hapa zaidi ameokoa zaidi ya 500,000, 600,000 ambazo wewe ungezitumia kwenye matumizi mengine. Sasa hizi 600,000 ambazo ameziokoa ndizo wewe zinazokupa kiburi uweze kununua kiwanja, uongezee kujenga nyumba kwenye matofali, uongezee kununua simenti, uongezee kufanya jambo jingine. Sasa huo ndio mchango wa mama ambaye watu wanasema ni mama wa nyumbani, lakini sisi tunasema huyu mama anafanya kazi nyingi zaidi hata wewe kukuzidi wewe unayekwenda wapi? Ofisini. Hizi ndio tunasema. Sasa mama huyu anaokoa. Sasa mantiki ni kwamba kwa kuwa mama huyu ana mzigo mkubwa sana kwenye familia, hakuna haja ya kusema ngoja nitengeneze mazingira ya huyu mwanamke kumuengua asipate mgao kwenye mali zangu ambazo tumechuma naye pamoja. Hapana. Kuwa tu mstaarabu, kuwa mwepesi, fanya vile. Kuna mifano ambayo imetokezea Ulaya, tunawafahamu. Kuna akina Hakimi kule Uingereza, aligawa mali zake zote kwa mama yake, na walipokwenda mahakamani kuvunja ndoa zao, yule mwanamke hakupata chochote kwa sababu Hakimi alijikuta hana mali anayomiliki. Sasa kuna tofauti kati ya maisha ya wazungu na sisi. Mfano, nikichukulia nchi kama tatu, Marekani, Uingereza pamoja na Japani, hata Ujerumani.
Unakuta wao wana ndoa za mikataba. Hasa zile ndoa za mikataba, mnaoana kwa mkataba labda wa miaka miwili mitatu, mkishazaa mtoto ndoa inavunjwa. Na 80% ya watoto wengi wa Ulaya wanalelewa na mama zao. Baba anaenda na maisha yake, mama anabaki na maisha yake, na hawajuani tena na hakuna alifuatiliana. Kwa automatically huyu mama unajikuta huyu mtoto yuko peke yake kwenye tumbo lao. Kwa hata kama zile mali akimhamishia mama yake, maanake siku mama kifa, mrithi ni yeye mwenyewe. Unaona tofauti ilipo? Sisi kwetu ni tofauti. Mama mmoja, familia moja ina watoto mpaka 9, zingine watoto mpaka 15. Sasa utakapomhamishia mama, maanake hawa wadogo zako ama kaka zako 15 wote, kwa lugha nyepesi ni kwamba umewarithisha mali bila wewe kujijua. Kwa mama atakapokufa, watu watakuja kufanyaje? Kuingiliana. Lakini mbaya zaidi, ikitokezea mama akaolewa, tayari yule baba naye pia anaingia kwenye mgao, na ikitokezea wakizaliwa watoto wengine kwenye familia hiyo tena, nao pia wanaingia kwenye mgao wa mirathi ya mama yao, endapo mama atafanyaje? Atakufa. Hii haiwezi kuwa faida kwako kwa sababu gani ifuatayo? Tuchukulie sasa tayari wewe umeoa, una mali zako 5 na uliandikisha kwa mama yako. Imetokezea tunasema sasa labda kwamba kuna mkopo wa serikali unakuja, mkopo ambao hauna riba, lakini ili upewe huu mkopo lazima uwe na mali labda viwanja viwili ama nyumba moja iliyo yenye jina lako. Automatically huu mkopo utaukosa kwa sababu zile mali hazina majina yako. Inatokezea wewe umepata shida, umepata changamoto, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kisheria, labda una kesi mahakamani na kadhalika, na huna hela. Changamoto za kiafya, unatakiwa ukapate matibabu. Kitu pekee ulichonacho ni zile mali, lakini zile mali ushaziandikisha majina kwa mama yako ama baba yako. Maanake ni kwamba huwezi kuuza ile mali ili ukajitibishe, kwa sababu sio mali yako. Labda mama sasa afanye huruma, aseme hii ni kwa sababu ulinipatia na najua kwa nini nilifanya vile, acha mimi niiuze halafu nikupe ukajitibishe. Sasa je, mama akikataa? Napiga hesabu, mama tayari kishaolewa kama nilivyosema, kaolewa na bwana mwingine. Baba amesema huwezi kuuza hizi mali kwa sababu sheria iko hivi: ikiwa utaoa ukiwa na mali, yule mke wako mkaja kuishi naye ama mume wako mkaishi naye na mkatumia zile mali pamoja. Let's say nilikuwa na nyumba nimejenga, nimeoa, mke wangu ama mume wangu amekuja kuishi kwenye nyumba niliyokuja kujenga, moja kwa moja ile nyumba ni ya familia, yaani hata kama amekukuta nayo. Sasa ni nini labda ambacho ni rahisi cha kuweza kufanya? Ni kitu kifuatacho. Ukiona wewe umeshapata mali kabla hujaoa na hupendi mwenza wako aweze kuzinufaika, fanya mambo yafuatayo. Wakati ule unapooa, mmetoka kanisani, mmetoka msikitini, mmetoka kule kwa mkuu wa wilaya, msitoke kule, mkitoka honeymoon msiende kwenye nyumba ile ambayo ulishajenga. Nenda kapange sehemu nyingine. Mfano, wewe una nyumba yako labda ipo Ipuli, ipo Dodoma, ipo Shinyanga, na wewe unaishi Tabora. Tafuta nyumba nyingine, mfikie sehemu nyingine, muanze kutafuta maisha sehemu nyingine. Zile nyumba zingine zipangishe. Ukizipangisha, hakikisha kwamba kodi inayotokana na zile nyumba kwa namna yoyote haiji kusaidia kutatua changamoto katika familia yako. Yaani mimi niko hapa Tabora, nyumba zangu ziko Morogoro, Dodoma na Mwanza. Ile kodi ya kule haitakiwi ije ichangie hata kununua kiberiti kwenye familia yangu. Ikichangia tu kununua mahitaji ya familia yangu, tayari ile mali imeshakuwa ni ya familia. Kwa lugha nyepesi inakuwa hivi kwamba kama kodi unayokusanya kule Shinyanga ndiyo inayolipia ada za watoto, kama kodi ya nyumba ya Mwanza ndiyo inayoleta matibabu, ndiyo inayonunua chakula. Lugha nyepesi ni kwamba kama zile nyumba zisingekuwepo, manake maisha yenu hapa angekuwa katika hatari, kwenye tabu sana. Kwa urahisi wa maisha yenu, kunawili kwenu kote kumekuja kutokana na mapato yanayotokana na zile nyumba ulizojenga kabla hujaoa. Kwa automatically nyumba hizi hapa sasa ni za familia yako wewe. Sasa ili zisiwe za familia, sasa yale mapato ya kule uliyopata kwenye zile nyumba za mwanzo Yani yasije kuchangia katika jambo lolote hapa kwenye familia yako. Yani maisha yako hapa, chakula, mavazi, mambo ya maradhi, mambo ya shule na kila kitu, visitegemee zile nyumba zako. Kwa kodi ya kule labda ukiipata, yani iende moja kwa moja, kama ni kwa mama yako, kama ni kwa baba, kama ni kwa ndugu wengine, lakini isije kwako. Hapo hiyo mali hata kama bila maandishi yoyote, tunasema hiyo sio mali ya familia, kwa sababu huyu mtu hakuna namna alivyoshiriki kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Lakini jambo la pili, yani hata kama tatokezea dharura hapa mnapoishi, yakatokezea mafuriko, si ndio? Mkakimbia, msiende kuishi kwenye zile nyumba. Tafuta nyumba nyingine, panga, ishi huko. Yani iwe ni kama vile huna nyumba yoyote. Yani yule mwanamke anapokaa pale, hata kama akijua kwamba kuna nyumba yako iko kule, lakini asiwe anaifaidi kwa namna yoyote ile. Hautelekezi kwa sababu yale mapato, nimesema ile kodi, kwa sababu wale watu hujawaachia. Lakini hata kama umewaachia, sheria iko wazi kwamba ukimwazima mtu, iwe ni shamba, kiwanja ama nyumba, yani umemwambia naomba tu ukae hapa kwa muda, ni kama vile yani umempa tu kwa muda. Kusudi lako wakati unampa ni kuazima. Kwa huyu mtu hata kama angekaa pale miaka 200, kama Mwenyezi Mungu akikujalia uwezo wa kuishi miaka 200, bado ile mali ni ya yule aliyekuazima. Yani mtu aliyeazimwa hata akikaa miaka milioni 1 hana umiliki kwenye hilo eneo. Sasa kwa sababu wewe tu umempa yule mtu, na hapa nimetolea mfano kwamba wanalipa kodi. Kwa kuwa wanalipa kodi, ile kodi nimesema ni kwamba huikusanyi na kuja kutumia kwenye mahitaji ya hii familia mpya ulionayo. Badala yake kodi unatumia, unakuwa umepanga nyumba ya Mwanza inamlipa mama, nyumba ya Shinyanga fedha anachukua baba, nyumba ya Kahama anachukua kaka, nyumba ya Dodoma anachukua shangazi yangu. Umeshapanga hivyo utaratibu wako. Ni kama vile yani umewajengea wao, yani unakuwa umewajengea watumie kwa muda ambao bado wako hai. Na sheria iko wazi. Mimi ninaweza kumchukua hata mtu yeyote nikaamua tu kumlea na nikamhudumia bila maandishi. Wajibu wangu mimi utaendelea kuwepo kumhudumia mpaka siku napokufa. Siku nikifa tu, yule mtu hatasema kwa kuwa huyo aliyekufa alikuwa ananihudumia toka mwanzo, toka utotoni, na mimi nabakia hapa hapa. Hapana. Busara za ndugu zangu waliobaki, wakisema ubaki pale utabaki, wakisema ondoka, mkataba wako umeisha pale pale, kwa sababu wewe ni mkataba wa kijamii, tunasema wa kibusara, wa kimoyo. Sasa ndivyo mfano na hapa kwenye hizi nyumba, kitendo cha wewe ya ile kodi kuichukua na kuwapelekea watu wengine na usilete hapa kwenye familia, hujatelekeza mali zako hizo. Kutelekeza ni pale ambapo ina maana ile nyumba labda ya Shinyanga huendi kuitembelea, huendi kuangalia, hujui nani anaishi humo ndani, kodi huchukui, yani ni kama vile wala umeitupa. Hapo ndio utekelezaji uliopo. Lakini hapa mpangaji akitoka, tafuta mpangaji mwingine anaingia. Hapo hujatelekeza, bado ipo ndani ya himaya yako. Utofauti wake ni kwamba zile mali bado ziko ndani ya miliki yako, wewe ndio unaizi control. Siku ukiamua nataka niuze nyumba ya Mwanza, yani huombi kibali kwa mtu yoyote, unakimbia pale Mwanza, utafuta madalali ama mwenyewe tafuta mteja, unauza kiroho safi, unamhamishia yule mtu umiliki aliyenunua. Unataka uchukue mkopo sehemu fulani, umepata labda kwamba kuna kadiri umekapata kakubwa, sasa hebu ngoja nichukue mkopo. Wanakuuliza una nini? Unamwambia nina nyumba iko Shinyanga. Mnakwenda kuangalia, wanaona ile mali, wanakupatia mkopo. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Lakini ukiwa umeshahamisha, huwezi kuuza hiyo mali, huwezi kuchukua mkopo kutumia hiyo mali kwa sababu haina jina lako, sio ya kwako. Huo ndio utofauti uliopo. Na hii ya kusema kwamba kodi ile pale haiji kwako wewe, unakuwa hujatelekeza, ni kwa sababu inakuwa iko hivi. Ni sawasawa na mimi nikiwa nina mshahara, labda mshahara wangu mimi ni milioni 2. Yaani baada ya makato yote ya serikali yote nabakia na milioni 2. Katika milioni 2 hizi nimetenga kwamba milioni 1 nitakuwa nawasaidia watu. Milioni 1 ndio nabaki nayo kwenye familia yangu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwenye mshahara wako wa milioni 2 zile ambazo ndo nabaki nazo, tuchukulie mshahara wako wewe ni milioni labda 3,200,000. Halafu baada ya makato ya serikali na kodi zote umebakiwa na milioni 2. Lakini nyumbani Ya matumizi ya nyumbani nayokuja kuhudumia watoto, kuhudumia afya, mavazi, chakula, vitu vingine ni milioni 1. Milioni 1 nyingine umetoa wakifu, aidha kwa yatima, kwa wasiojiweza. Umeamua tu kwamba mimi milioni 1 nitakuwa nipeleka kanisani. Ili sisi kwa umetekeza ni mali yako wewe mwenyewe. Na siku ukisema nabadili mawazo, unabadili mawazo, unasitisha, inakuja hapa. Vile vile na kwenye nyumba hizi. Sio ukiamua kubadili mawazo kwamba sasa bwana, sasa imetosha. Ninyi ndugu zangu, hii mara nilikuwa nakusanya fedha ya kodi baba. Sasa amefariki. Mali ile inabakia, inarudi mikononi mwako. Na kwa nini kufanya hivyo pia? Kama umeamua wale wazazi ndio wakusanye zile kodi, kwa lugha nyepesi ni kwamba umepunguza mgogoro kwenye familia. Yaani badala ya kupokea mshahara wa 300,000, halafu mshahara wa 300,000 uugawe kwenye familia yako, ulipie michango ya kadi za harusi, kiangazi imefika hiyo, kuna mambo ya misiba, kuna shughuli za kijamii. Lakini wazazi pia usiwatelekeze. Yaani unakuwa unasema hivi, mimi mzazi amenizaa, amenilea, amenitunza. Sasa una appreciate kile alichokufanyia. Sasa unataka umrudishie. Sasa unapiga hesabu, nikiwa nampa fedha keshi kila siku, kuna siku nitakwama na naye ataadhirika. Kwa hiyo unamtengenezea mradi. Yaani ni sawa sawa na vile ambavyo ungetengeneza duka, ukasema baba, duka hili hapa nimekukabidhi, wewe unauza mwenyewe, faida unayopata ibakie ni kwako, wala usinipe chochote. Kwa ile nyumba unakuwa umemwekea kitega uchumi cha kumlisha kila mwezi bila kugusa kwenye mshahara wako huku ulio nao. Lakini si pakifa, maanake ule wajibu wako umekoma, ile mali inarudi mikononi mwako. Ikirudi mikononi mwako utaitumia kadri unavyotaka. Waswahili wanasema huwezi kupigana na ukuta, huwezi kupigana na muda. Muda always unazunguka, unaenda, huwezi ukaurudisha nyuma. Yaani hakuna mtu mwenye mamlaka ya kushika muda akausimamisha pale pale ulipo. Hapana. Maana yangu ni nini? Kwanza tufahamu kwanza, karne hii ya 21 kuna mabadiliko katika sayansi na teknolojia. Haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia yameleta athari kwenye mfumo wa maisha yetu. Katika toka zamani, yani huko wakati wa mitume, taasisi ya ndoa ya familia ilikuwa inaheshimika na kuthaminika mno. Wewe ukioa mke wako alikuwa sio mali yako, ilikuwa ni mali ya jamii nzima. Na ndiyo maana ulikuwa unaambiwa akikukosea usimpige, itisha wazee, waitishe wazee upande wa pili, waje wakae pamoja wasuluhishe. Lakini sasa mabadiliko haya ya teknolojia na sayansi na hali ya kidunia yamebadilisha ile dhana ya umuhimu wa ndoa na familia. Sasa watu wanaona kwamba ndoa sio kitu tena, yani chenye hadhi kubwa mno, kwamba nisipokipata yani hadhi yangu kwenye maisha itatoka. Miaka ya nyuma, yani mwanamke kutokuolewa, mwanaume kutokuoa ilikuwa ni habari ya mjini, habari kubwa. Vikao vinakaa vya ukoo, kwa nini? Lakini sasa hivi kuna mtu kabisa anakuambia kabisa, yani wachumba wapo wanamchumbia, anakuambia sina mpango wa kuolewa. Haoni thamani ya ndoa kulingana na mabadiliko ya dunia yanavyoenda. Sasa sisi huko Afrika tuko nyuma sana kiteknolojia, lakini wenzetu walishafika mbali sana. Ndiyo maana tunaona akitokezea mwanamke akisema mimi sihitaji ndoa, tunaona kama vile huyu mtu yani amefanyaje, amelaaniwa. Lakini tuangalie kwenye sheria ya ndoa inasema ndoa ni makubaliano ya watu wawili wanaokusudia kuishi nao kwa pamoja. Ukienda makanisani, hasa kwa misikitini sijaona, nimehudhuria ndoa nyingi sana misikitini sijaona, lakini makanisani kuna viapo tunavyokula. Moja ya kiapo ni kuvumiliana katika tabu na shida. Sasa unakuta mwanaume anamnyanyasa mwanamke, anampiga kiasi kwamba unajiuliza, yani huyu mwanamke kweli kuna sababu ya kuendelea kuishi kwenye hii ndoa? Mwisho wa siku inafikia sehemu mwanamke aking'ang'ania kuishi pale, tunaona mpaka inafika sehemu sasa anauawa. Visa vingi vimeripotiwa, mwanamke kapigwa mapanga, mwanaume kamwagiwa maji ya moto, mwanaume kamwagiwa tindikali na kadhalika. Swali linakuja, kuna haja kweli ya kung'ang'ania kwenye ndoa mpaka ukafia kwenye ndoa? Kuna haja? Kwa sababu uhai ni muhimu zaidi kuliko vitu vingine vyote.
Na ndiyo maana hata kwenye sheria zenyewe hizi za nchi, mpaka kufikia hatua ya kuamuru mtu kunyongwa, utaratibu wake ni mkubwa mno na mrefu mno kuliko tunavyosikiliza kesi zingine zingine za kawaida. Ndiyo maana kesi za mauaji zinapewa kwanza kikao maalum, na hatuiti kesi, tunasema kikao cha kesi za mauaji. Jina linabadilika. Lakini pia hata usimamiaji wake kwanza, yani awe ni jaji mwenyewe kwanza, lazima kwanza tengewe budget, yani nje ya mshahara wake na mambo mengine, yani kuna pesa maalum inatengwa kwa ajili ya kumpa jaji kwa kipindi kinachosikiliza kesi za mauaji. Kuna pesa ambayo serikali inatenga kwa ajili ya mawakili kulipa na serikali wanaosimamia kuwatetea wale washtakiwa. Lakini hata mahakama ikimpata na hatia, yani huyu mtu hata kama hataki kukata rufaa, kule magereza penyewe watamlazimisha akate rufaa, yani utakuzitake yani. Lakini pia hata kama mahakama ya rufani ikisema ushahidi uliotolewa kule mahakama kuu unajitosheleza, ulitenda kosa, ile hukumu ya kunyongwa iko pale pale, bado unaona watu hawanyongwi, ni mpaka rais atie sahihi. Yani ile hati ya kunyongwa ile, rais akitia sahihi ndio mtu ananyongwa. Leo hii Tanzania tuna miaka zaidi ya, tunakwenda sasa 25, hatujanyonga mtu yoyote. Waliohukumiwa kunyongwa wamejazana magerezani, yani washazoea, wako tu pale. Kwa sababu gani? Suala la kunyonga na kuondoa uhai wa binadamu yani limewekewa mkazo mzito sana. Kumwaga damu ya binadamu sio kitu kidogo. Ndiyo maana kwenye mazingira nchi zenye vita tunaona baada ya vita mtapiga mitutu, mtaua watu. Baada ya vita unashangaa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita inawakamata viongozi na kwenda kuwashtaki na kuwafungulia mashtaka na kuwafunga, kwa sababu kuondoa uhai wa mtu ni jambo kubwa sana. Sasa mantiki yangu ni nini kwa kutoa mifano hii hapa? Hili la kwenye ndoa kwa sasa hivi, yani ndoa sio tena taasisi. Miaka nyuma ndoa ilikuwa ni taasisi. Sasa hivi ina maana ndoa imebakia tu kama tu yani jambo la kawaida. Yani niolewe, nioe, nisioe, yote hayana tofauti. Sasa kwa sababu sasa watu wanakimbilia mali badala ya upendo. Yani swala la upendo limekwisha sasa. Tumebakia kwenye upendo wa kupenda vitu. Nipate simu macho matatu, tuwe na gari. Yani Utanzania huyu binti alizaliwa akanyonyeshwa kutumia petroli. Yani anapenda gari kuliko kitu chochote. Akiona mwanaume mwenye gari anahisi kwamba huyu mwanaume maisha ameyashinda, yani ameyawini. Sasa hii tamaa ya mali sasa ndiyo inapelekea kwamba mtu badala ya kuangalia huyu mtu ana upendo kiasi gani, anaweza kuilea familia ambayo Mwenyezi Mungu atatujali ya namna gani, yeye anachokiangalia ni mali, na mimi ninufaike, na mimi nijulikane, jina langu liwe kubwa, mtani wanijue, Tanzania nzima inijue kwamba huyu sasa ni boss lady na sio mume tena ajulikane. Nataka mimi nijulikane. Ndizo hamasa zinazokwenda. Na mkutano wa Beijing, wa mwaka yule wa 84, kwa kweli Afrika tuitafsiri vibaya. Hii dhana ya haki sawa tuliyokuja tuitafsiri vibaya. Na ndiyo maana akina mama wakati mwingine kwamba sasa kama ni haki sawa sasa, hebu fanyeni na haya majukumu ya wanaume, watu wanakimbizana. Kuna vitu ambavyo ina maana Mwenyezi Mungu mwenyewe jinsi alivyoviumba, neno usawa hauwezi kuwepo hata siku moja. Hata mbinguni penyewe usawa haupo. Ndiyo maana kuna Mungu, kuna malaika. Hawa malaika wana kazi wanazozifanya tofauti za Mwenyezi Mungu, matabaka lazima yawepo. Sasa dhana ya Beijing ndiyo iliyokuja kuharibu mpaka tumefikia hapa sasa, ambapo sasa ndoa inaonekana kama sio kitu cha thamani tena, bali mali ndio zenye thamani. Sasa ukiuliza nini kifanyike, kama nilivyosema kwamba huwezi kupigana na ukuta, huwezi kupambana na muda, yani muda umeshatuacha. Tulikofikia hapa leo hii, kila familia ina simu. 60% za Watanzania wana simu za smartphone. Simu hizi tunasema za simu janja. Simu janja hizi zina kila kitu. Leo hii familia nyingi zina television, kuna TV pale ndani mpaka vijijini. Umeme wa REA umesaidia kupelekea nini television kule ndani, kule vijijini. Tunaangalia tamthilia. Kila siku jioni akina mama wapo kwenye tamthilia, wanaona.
Leo hii watoto wadogo, nenda kwenye familia, angalia mtoto wa chekechea anajua kuchezea simu ya smartphone zaidi ya wewe mwenye simu yenyewe. Wana magemu, wana nini. Sasa haya mambo yote watu wanajifunza nje ya boxing. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaambiwa kwamba ukikojoa kwenye maji sehemu zako za siri zinapotea, zinakufa, zinaondoka, shetani anazichukua. Ilikuwa ni falsafa ya wazee kutufundisha kutokuchafua mazingira na kueneza vichocho, ila kupitia njia ambayo ilikuwa ni ya udanganyifu. Sasa hivi watoto wanajua, yani mtoto anajua kabisa toka shule ya msingi anafundishwa. Sasa ukimfundisha vile mtoto hatakuelewa. Ndiyo maana sasa mafundisho ya ndoa katika hii dhana ya Kiafrika yanatakiwa kwamba yabadilike ili yaendane na mlengo wa dunia unavyoenda. Vinginevyo sasa tutajikuta tuko nje ya wakati, tuko nje ya mfumo. Yaani mfumo unataka vingine, sisi tunataka vingine. Lazima tukubaliane kupokea changamoto ambazo zimejitokeza kwenye dunia yetu ya sasa. Lakini mimi na imani kwamba huko mbeleni hali itarudi tu. Wanasema hakuna jipya chini ya jua, yote yalikuwepo, si ndio? Wazazi wetu walianza kutembea wakiwa hawavai mavazi, wanavaa tu vingozi. Imefika sehemu tukawa tunavaa masuruali, suruali yani mguu mmoja ni mpana kupita maelezo. Ikaja wakati t-shirt, watu wanavaa t-shirt ndefu na zilizopana, zile oversize kama anavyofanya Blaza K. Lakini leo hii imekuja humu katika tena watu wanataka kuvaa modo, yani nguo inamubana mtu mwenyewe. Ukienda kwa wakina dada, yani kuna wanaotembea nusu uchi, nguo ambazo ni za kulalia leo hii akina dada wanatembea nazo barabarani. Manake ni kama vile tunarudi kwenye ile stage ya wazazi wetu waliokuwa wanavaa tu kangozi kidogo, si ndio? Ukienda kwenye kumbi za starehe watu wanavaa kabisa bikini, watembea nazo humu barabarani wamejaa. Yani maisha yanajirudia yenyewe. Maana yangu ni kwamba mimi natumai kwamba kuna karne zitakuja baada ya sisi kutoka, ambapo dunia itajirudi tu kurudi mwanzo na watu wataanza kuheshimu pia taasisi za ndoa na zitakuja tena. Lakini kupambana na kuendelea kulazimishana kuishi yale maisha ya miaka 90 ya kwenye ndoa, miaka 80, kwa kweli kwa sasa hivi ni changamoto mno. Ukisasa umekuwa mwingi sana, elimu imepanuka, shule zimekuwa nyingi, watu wanasoma, wanajua haki zao. Kwa haya mambo yote sasa yanawafanya hata akina mama ama akina baba kuto kuweka ile thamani sana kwenye ndoa. Kitu kilicho bora zaidi, kwa sababu tunapooa tunategemea kutengeneza familia. Mara 100 zile mali ziandikwe kwa majina ya watoto. Kuna utaratibu wake ambao unatumika fulani bin fulani msimamizi ama mlezi wa fulani bin fulani. Mali ukiwa umeziandika kwa njia ya watoto, manake ule wasiwasi wa mwanaume kwamba tutagawana mali kitokezea ndoa ikavunjika unakuwa haupo. Yani siku mkivunja ndoa yenu, kama mali zote ziko kwa majina ya watoto, yani baba na mama wote mnaondoka mikono mitupu, mali zinakuwa ni za watoto. Warau hapo umewanufaisha wale watu ambao ni muhimu zaidi na sheria inawatambua wanufaike. Isipokuwa tu madhara yake ni yale yale. Siku ikitaka kuuza itakuwa ni changamoto, yani kwa sababu mali zipo upande mwingine. Na mtoto akitimiza miaka 18, manake anakwenda halmashauri anabadilisha majina. Lile jina lako lililopata katikati kama msimamizi, kama mlezi, linaondolewa, badala yake linabakia jina lake yeye mwenyewe moja kwa moja. Watoto kushirikiana na mama yao inategemeana na wewe mwenyewe baba umewaleaje pale nyumbani. Kama baba ulionyesha upendo na kuhakikishia kwamba watoto hawatakwenda upande wa pili. Changamoto inayokuja ni sisi akina baba. Tunajiona kwamba yani mwanaume, tunahisi kwamba mwanaume ni mtu ambaye anakaa amenuna muda wote nyumbani, sehemu, yani wewe umenuna tu. Ukifika pale nyumbani huna mazungumzo na watoto, huongei nao, huchezi nao, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Watoto wanahitaji waupate upendo wa wazazi wote wawili, wa baba na wa mama. Sasa ukijiweka karibu na watoto, na kuhakikishia kwanza watakueleza shida zao, watakwambia furaha yao, si wanataka kucheza mnacheza nao. Yani maisha jinsi Mungu alivyoyaumba, alivyotuumba, hakuyaumba yawe magumu kiasi hicho kwamba muda wote uwe umenuna, unajipunguzia kuishi. Sasa komesha hilo jambo sasa, weka upendo kwa watoto wako, wajali, wahudumie. Umetoka kazini, wako pale nyumbani, waulize afya zao, cheza nao, wabebe, mbembeleze kano pamoja.
Akaye mmoja upande wa kulia, upande wa kushoto, umewakumbatia safi. Siku za weekend watoe nyumbani, sio mpaka unajua tunakosea kumtoa mtoto out. Yaani sio kila siku mtoto ale nyumbani. Hebu siku moja mtoe pale nyumbani, nenda pale Tabora Zoo, kiingilio shilingi 5,000, watoto shilingi 2,000, ilikuwa 1,700, sasa hivi shilingi 2,000. Hebu mpeke pale, ukienda shilingi 15,000 ukaenda pale Tabora Zoo pale, watoto wanafurahi, wanaona upendo wa baba uko wapi. Sasa wewe starehe zote unafanya peke yako, watoto umewatelekeza. Kwa kweli automatically watakuwa upande wa baba. Mtoto anajifunza kwa yule mtu ambaye amezoeana naye. Wape muda wako uone maisha yatakavyokuwa mazuri. Ukiwatelekeza watakutelekeza, ukiwapenda watakupenda.